Kifo cha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang nchini Kenya kimegeuka kuwa kilio cha taifa. Lakini je, haki itapatikana au ni mzunguko mwingine wa kufunika kombe mwanaharamu apite? Leo na kuonyesha kilichotokea kwenye mazishi yake, maneno mazito kutoka kwa viongozi, Gen Z, wanaharakati hadi kwa mastaa kama Erick Omondi. Hii si hadithi ya kawaida, ni hadithi ya damu, machozi, kilio na kizazi kizima. Albert Ojwang alikuwa kijana mwenye miaka 31, mwalimu wa shule ya sekondari na pia mwanablogu aliyekuwa na ndoto kubwa. Lakini tarehe 7 Juni mwaka 2025 alikamatwa kwa madai ya kumkosoa kiongozi wa polisi kwenye mitandao ya kijamii. Tarehe 8 Juni alipatikana amefariki akiwa mikononi mwa polisi. Ripoti ya upasuaji ilionyesha aliteswa na kupigwa vibaya. Haki ilianza kudaiwa papo hapo. Wakenya hawakukaa kimya. Kwa mfano, jamaa huyu kutoka Homa Bay aliwasha moto mitandaoni akiwashukuru watu wa Homa Bay kwa kukichoma kituo cha polisi ambacho Albert Ojwang alishikiliwa kabla ya kupelekwa Nairobi. Alisema haki haipatikani kwa maombi peke yake, wakati mwingine lazima moto wake. Msikize.
Kwa Omwajena mimi naitwa Dadsa. Mimi nataka tu kushukuru watu wa Homa Bay kwa kazi ya jana mlifanya. Hapa Homa Bay tumegundua kitu moja. Watu wa Homa Bay wako na kitu inaitwa military might. Tangu Ojwang akufe, watu wa Homa Bay walinyamaza, kumbe hasira ilikuwa ndani. Muliona jana tofauti ya Wajaluo na Wakikuyu. Watu wa Homa Bay wanafanya na kutenda. Vile Kibriti ilitoka station, Kibriti ilijikuta tu Pungulupwangla police station. Muliona vizuri. So DCI this time kama unafanya investigation, fanya tu investigation kwa Kiberiti. Kiberiti ndio lienda yeye mwenyewe ikafanya 1 2 3 chenye mliona. This time mimi sisi kama watu wa serikali sisi bado tunapongeza, hata inafaa tuandikie watu wa Homa Bay mchango ingine every month wapate kwa hiyo shughuli. Watu wa Homa Bay, endeleeni na hiyo roho yenu, mnasema na kutenda. Mawego youth oye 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 oye.
Lakini sio kila mtu alifurahishwa na waliokwenda Homa Bay. Elkins ambaye ni social media marketer aliwachana content creators kama Tumbili na wenzake kwa kutumia msiba wa Albert Ojwang kama kiki. Alisema sio kila tukio linahitaji showbiz. Msikize.
Leo nacheki ni matanga ya Albert Ojwang, rest in peace comrade. Na while mi nacheki hiyo mambo kwa mtandao, kuna kitu ingine haijafurahisha watu wengi sana. Let me talk about it. Nimecheki huyu content creator anaitwa Tumbili, amekuja pale na punda yake. In content creation unafaa kuwa cringy to get people's attention so that they can watch your content. But sometimes watu kama Tumbili, mi naona ni kama hao ndo wanafanyanga hata hii jina content creation inakuwa na jina mbaya, because tell me why ni matanga umekuja pale ku clout chase, because there's no any other thing you're coming to do there to create content for your page, maybe your YouTube pale, go benefit by posting it there, get some views, be happy about it that you have some money. Watu wengine kama hao ndo wanafanya, yani hii content creation inakuwa na jina mbaya. Ethics naona kidogo imekutoka, and najua lazima nikupige mawe, but utani host kwa hiyo kipindi yako ya magari hapo very soon. But let's just be real over here. Tusikue watu wa content creation enye ntegemea clout chasing tafadhali, eh? Just be someone mwenye uko na strategy, create content enye inasaidia watu, because hata wewe ukienda kubenefit from other people's pain na wewe haujawasaidia in one way or another, naona kidogo sijui hiyo inakuanga ni nini hiyo, maybe unaweza niambia pale comment section. Anyway, sitaki nipigia sana.
Babu Owino naye hakubaki nyuma. Katika hotuba yake kali alisisitiza kuwa polisi waliomtesa na kumuua Albert Ojwang lazima wafikishwe mahakamani na wafungwe maisha. Je, kauli yake itasababisha hatua au ni siasa tu kama kawaida?
Sana, na tunasema ya kwamba polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini, lazima afungwe maisha. Vijana ria, vijana ra, wazee tilim, wazee tialala, wamama hai, wamama mnye. Kwa hivyo tukimalizia tunasema na tunaanza kwa Deputy Inspector General of Police Bwana Eliud Lagat, lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini na lazima afungwe Kwa kuua kijana wetu Albert.
Kisha akaja kijana huyu Gen Z aliyevunja moyo wa kila aliyeangalia video yake. Alichukua muda kueleza kwa uchungu jinsi Albert Ojwang alikuwa tumaini la familia yake. Aliuliza swali moja tu la kusikitisha: kama sisi vijana hatuko salama kwa kusema ukweli, basi nani atasema?
Ukitazama video ya mamake jinsi anavyolia utajua uchungu wa mwana ujuae ni mama mzazi. Ni sura yenye huzuni, sura yenye majonzi, ni sura yenye machungu kweli kweli. Albert Ojwang alikuwa kijana mdogo aliyokuwa na ndoto za kuibadilisha familia yake. Niseme tu, Albert Ojwang alikuwa tegemeo la familia yake, mamake mzazi, babake mzazi, bibie na mtoto wake.
Na kwenye video nyingine ni kuhusu msanii maarufu wa uchekeshaji nchini Kenya Erick Omondi alipogusa mioyo ya wengi alipoamua kwenda hadi shule ya Kituma Secondary Taita Taveta ambapo Albert Ojwang alikuwa mwalimu. Akiwa amevaa nguo za heshima, alizungumza na mwalimu aliyebaki na huzuni usioelezeka.
Hi guys, I am in Voi, Taita Taveta, Mwatate constituency, Bura Ward, and I'm in Kituma Secondary School. This is where Albert Ojwang Omondi was teaching. He was teaching history and CRE.
He was a coach for rugby.
He was a coach for rugby.
Yes, he managed to get this trophy, position 2, 15 aside for the country champions.
Position 2. Guys, Albert Ojwang alishinda a trophy for rugby.
Yeah. Yeah. The rugby, 15 aside.
15 aside.
Yeah. Taught from two both subjects, CRE and history.
Teaching yes. History. Yes.
Yes, in fact, even they placed his.
Oh, there.
Yes.
The guys, this was, that's Albert Ojwang.
Mwalimu. Yes.
This was his class.
Yes.
So ameandika kwa hii board sana.
Yeah, anataka ikaibod.
So this is the students who put this?
Yes.
Are very nice.
Yeah.
Mwalimu Albert Ojwang, rest in
Oja, rest in peace.
the class.
Yeah.
Eh?
Yes, this is the class.
Very nice. So guys, if you're wondering where the students are, wako half term.
Mm. Yes. You are reporting today?
They are reporting today.
Yes.
So nimekuja mapema kidogo.
Yeah.
But this was Albert Ojwang's class.
Yes.
We are in Voi.
Yes.
Si town, nje kidogo Mwatate. This is where Albert Ojwang was sitting. This was his department.
Kwa hiyo leo tumeshuhudia historia, tumelia pamoja, tumekasirika pamoja. Lakini je, wana content creators walikosea kutumia tukio hili kama showbiz? Na je, serikali itawajibisha polisi waliohusika au tutasikia uchunguzi unaendelea milele? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.